Wajumbe, asilimia 10 ya watu duniani wanaishi na magonjwa sugu ya figo na asilimia 50 ya watu wenye umri zaidi ya miaka 75 wana ugonjwa sugu wa figo. Katika takwimu naona kwamba mwanaume mmoja kati ya wanaume watano na mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne ambao wana umri kati ya miaka 65 na 74 wanaishi na ugonjwa sugu wa figo. Asilimia 10 ya watu wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara, ambao ndo nchi nyingi zilizomo humu ndani tumo, ukiondosha tu Misri, wanaugua ugonjwa sugu wa figo. Sasa mnaweza mkaangalia hizi takwimu jinsi zilivyo kwamba ni kiasi gani na kuna ukubwa gani kwa tatizo ambalo hili tunalo. Sababu zinajulikana kuwa shinikizo la juu la damu, lakini pia kisukari. Sababu nyingine ni maambukizi, lakini na mtindo mbaya wa maisha ambapo tunaambiwa tabia bwete, yani sedentary life, ulaji mbaya, lakini na kutokufanya mazoezi. Hivi vyote vinachochea sana kuumiza figo. Mwisho wa siku unakuwa figo inakuwa haiwezi kufanya kazi, unakuwa na ugonjwa sugu wa figo. Ndugu wajumbe, takwimu zetu mpaka kufikia Januari 31 mwaka 2022 tuna wagonjwa 2750 ambao wanapata huduma za dialysis na wagonjwa 325 tayari wameshapandikizwa figo toka mwaka 2008. Kati yao wagonjwa 93 wamepandikizwa hapa nchini na 67 ni hospitali ya Taifa ya Muhimbili na 26 ni hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi. Hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya afya na hapa kwetu Tanzania kwa miaka 10 iliyopita.